Hali gani mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mtoto wa Diamond Platnumz ambaye alizaa na Zari the Boss Lady, anaitwa Nillan. Moja ya post ambayo amepost katika ukurasa wake huu wa Instagram, ameweza kuandika ujumbe safi kabisa, lakini kila ifikapo Ijumaa, nafikiria kila ifikapo Ijumaa au kila inapokaribia weekend au weekend, watoto hawa huwa wanapewa simu zao ambazo walinunuliwa na babao. Nafikiria hivyo kwa sababu kila inapofika Ijumaa ndio utaona wameposti kwenye peji yao hii ya Instagram na kuonyesha matukio mbalimbali ambayo wamependa kuyaposti kwa siku hiyo. Lakini leo ni Ijumaa, mtoto huyu ameweza kuposti, nadhani baada ya kutoka shule amefanya kitu kama hicho cha kuposti moja ya picha. Nadhani hizi zilikuwa ni nguo za shule, alikuwa amevaa tracksuit, lakini amekuja na kuandika mmoja ya ujumbe ambao umezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya mtoto huyu Nillan kuweza kuposti katika ukurasa wake huu wa Instagram. Nillan bana amekuja na kuposti ujumbe ambao ulikuwa unasema ya kwamba me when it is a Friday but now I have 2 day hand to rest. Mimi ni siku ya Ijumaa, lakini fahamu nina siku mbili mbele ya kupumzika. Yani ana siku mbili mbele za kupumzika. Leo ni Ijumaa, Friday ikiwa imeanza, ni weekend ikiwa imeanza, lakini anakutaarifu ya kwamba ana siku mbili mbele za kupumzika kabla ya kuifikia Jumatatu ya blue ya kwenda shule. Moja ya ujumbe ambao umekuja ukazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii baada ya Nillan kuposti katika ukurasa wake huu wa Instagram akisema kwamba leo ni Ijumaa, lakini fahamu nina siku mbili mbele ya kupumzika, yani Jumamosi na Jumapili, alafu Jumatatu anaingia zake mzigoni. Moja ya ujumbe ambao komenti zimekuwa ni nyingi sana katika ukurasa wake huu wa Instagram. Wadau mbalimbali wamezungumzia komenti hizo, kama huyu hapa alikuja akasema Mondi mtupu lo, yani huyu ni Diamond mtupu, yani Simba. Lakini huyu hapa akasema kwamba Diamond katuharibia mtoto wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba bora kabisa Nillan kawaumbua watu wazima, Mungu fundi sana jamani. Lakini huyu hapa akasema kabisa best anavyozidi kukua ni baba yake mtupu. Lakini huyu hapa akasema kwamba umeona. Lakini huyu akasema kwamba huyu ndo cha kukua domo la Mondi. Sorry, alimaanisha kwamba huyu kachukua, lakini alisema kachuchua, lakini huyu alikuwa anamaanisha kachukua domo la Mondi, akaweka emoji za kucheka, mtoto ana domo huyu jamani. Lakini huyu akasema kwamba, huyu aliandika maoni yake akasema kwamba namuona kama Diamond Zari amezaa mtoto wa kuja fanana na baba yake, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba Diamond huyu mimi naona copy kabisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba Fantana kweli ana akili, hawa watoto hawajui, wakiwaona tu mama Zari hawezi fanana na Zari jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba the really young lion, lakini mtoto wa Zari ni Mondi tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba I miss you baba. Lakini huyu akasema princess. Lakini huyu akasema Mondi mtupu. Lakini huyu akasema baba kama baba. Lakini huyu akasema kwamba Simba mtoto. Lakini huyu akasema hii big man nakupenda sana. Lakini huyu akasema kwamba Rise the first Nasibu JR. Lakini huyu hapa akasema kwamba mtupu la. Lakini my baby is big boy now. Lakini huyu hapa akasema kwamba Mr. Platnumz. Naam shem. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba my boy baba yake Nasibu. Lakini ho wake up baba, it is Friday. Boss Nillan. Lakini hello yes darling. Lakini huyu hapa akasema ne, lakini huyu hapa so handsome. Lakini huyu hapa akasema kwamba nakupenda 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 kinoma noma. Lakini huyu akasema anafanana sana na baba yake. Lakini huyu akasema my boy handsome. Lakini huyu akasema Chris Brown. Lakini huyu akasema papa Mondi mtupu. Lakini huyu akasema I love you so much.
Akasema huyu hapa ni kopi ya Diamond. Wadau wameandika maoni yao mengi sana baada ya posti hii kupostiwa katika ukurasa huu wa Nillan. Hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.